Leo ni Agosti 14. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, padre na mtawa mkonventuari mfiadini. Raymond Kolbe ambaye aliitwa Ndugu Maximiliano alipojiunga na Wafransisko wa Konventuali mwaka 1910. Alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1894 katika kijiji cha Zduńska Wola karibu na Lodz nchini Poland. Kati ya kaka zake wanne, wawili walifariki walipokuwa wadogo. Kaka mkubwa Francisco alienda naye alipoondoka nyumbani kwa ajili ya kujiunga na seminari ya Francisco wa Konventuari huko Rome. Kwa kuwa mji huo ulikuwa katika sehemu ya Poland iliyotwaliwa na Austria, walivuka mpaka kwa kujificha katika majani makavu yaliyosafirishwa na trela la farasi. Baadaye kama Padre Alfonsi Francisco alikuwa mmojawapo wa wasaidizi wake. Alipofikia umri wa miaka 10 alizoea kwenda kanisani mara nyingi kusali mbele ya sanamu ya Bikira Maria. Siku moja jambo fulani lilitokea ambalo alimshirikisha mama yake tu, akisema, "Mama, siku ile uliponigombeza nilienda kusali sana kwa Mama Maria, nikamuuliza aniambie nitakuwaje baadaye. Ndipo Maria aliponitokea akiwa na mataji mawili mkononi mwake. Moja lilikuwa jeupe na jingine lilikuwa jekundu. Mama Maria aliniangalia kwa macho ya upendo, akaniuliza kama ningetaka kuyapata hayo mataji. Lile jeupe linamaanisha ya kwamba nitauzingatia kabisa usafi wa moyo, na lile jekundu maana yake ni kwamba nitakufa kama mfia dini. Lakini nikamjibu Mama Maria kwamba nayapenda yote mawili. Akaniangalia tena kwa upendo sana, halafu akatoweka. Ndipo nilipoamua mama kuwa mwema zaidi na zaidi." Hivi ndivyo alivyojieleza wakati ule. Akiwa na umri wa miaka 16 alijiunga na utawa wa Mtakatifu Francisco, akaanza kuitwa jina lake Maximiliano. Alitumwa Roma, Italia kwa ajili ya masomo ya falsafa na teolojia. Alipokuwa seminari, baba na mama yake walijiunga na maisha ya utawa. Tukio hilo lilimvuta Francisco, ambaye alikuwa na mashaka kuhusiana na wito wake wakati ule, kuingia novisiati mwaka 1910 katika taifa hilo. Baada ya nadhiri za muda alitumwa Roma mwishoni mwa mwaka 1912 kuendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha Gregorianum. Alikaa Roma kwa muda wa miaka 7 na huko alianzisha Shujaa wa Imakulata, yani Militia Immaculatae, mwaka 1917. Alipadrishwa huko Roma mwaka 1918, akarudi Polandi ambako alianza kufundisha historia ya kanisa. Kwa muda mfupi alikaa katika nyumba ya kuuguza wagonjwa huko Zakopane. Aliugua kifua kikuu, yani TB sugu, na mwaka 1920 alibaki na pafu moja tu. Licha ya hali ya afya yake, alianza mfuatano wa kazi za kitume zenye athari nyingi ambazo zilifanikiwa kiajabu. Alipokaa Krakow nchini Polandi katika juhudi zake za kueneza Shujaa wa Imakulata, alizindua uchapishaji wa jarida la Shujaa wa Imakulata.
Kiafya alikuwa mtu dhaifu sana. Alisumbuliwa hasa na kifua kikuu kiasi kwamba alilazwa mara kwa mara. Kati ya miaka 8 aliyokaa nchini Polandi, alilala hospitali jumla ya miaka 4. Lakini maisha yake yote yalimwelekea Maria asiye na dhambi. Alimtegemea kabisa katika maisha yake na kumtia moyo kila aliyemwongelea Mama Bikira Maria. Ufukara wake wa kitawa ulikuwa wa kipeo na utii wake ulikuwa kamili. Kuhusu utii alisema, utakatifu wenyewe ni kuyalinganisha mapenzi yetu na matakwa ya Mungu. Maria alipopashwa habari, Mungu alijidhihirisha kwake kwa njia ya malaika. Basi hata maishani mwetu wajumbe wa Mungu wapo, nao ni wakuu wetu. Alisema tusali ili kila tuambiwapo nao tuweze kuwaitikia nitende kadiri ya mapenzi ya Mungu. Aliunda mji wa asiye na dhambi uliokuwa na watawa wenzake 700 na wanafunzi wao 300. Huko walijifunza, waliandika vitabu, majarida na magazeti na kuchapa nakala nyingi sana kiasi cha mamilioni mengi, nazo ziliuzwa kwa bei rahisi kila mahali nchini Poland. Kazi hii ilimuia padre shida nyingi sana, lakini hizo zote alimkabidhi Mama Maria. Alipoeleza wakuu wake hamu yake ya kufanya kazi hiyo hiyo katika nchi mojawapo ya misioni, yeye pamoja na wenzake wanne walipewa ruhusa. Basi walienda Japani na mjini Nagasaki. Muda wa miaka 6 walishughulikia kwa njia ya majarida na magazeti uenezaji Injili na uundaji ibada ya kumheshimu Bikira Maria. Mwaka 1936 alirudi Polandi akafanya kazi tena katika mji wa asiye na dhambi. Baada ya kupata sehemu fulani karibu na Warsaw, alianza kuweka misingi ya mji wa Imakulata ambao ulikuwa na kuwa zaidi jamii ya ndugu kuliko zote katika historia ya kanisa. Hadi mwaka 1938 mji wa Imakulata ulikuwa na ndugu 762 wakiwa zaidi ya mabradha. Padre Maximiliano alirudi Polandi mwaka 1939 kuhudhuria mkutano mkuu wa provinsia na alirudishwa nafasi ya kuwa mhudumu wa mji wa Imakulata nchini Polandi. Mwaka ule ule Wajerumani walivamia ghafla Polandi. Padre Maximiliano alikamatwa kwa muda mwaka 1939. Alikamatwa tena mwaka 1941 na kufungwa muda fulani katika gereza moja mjini Warsaw. Halafu alipelekwa katika kambi ya mauaji karibu na Oswiecim huko nchini Poland. Ili kuwaogofya wafungwa wasijaribu kutoroka adhabu, iliwekwa na walinzi wa kambi kwamba kwa kila mfungwa aliyetoroka bila ya kukamatwa tena, wafungwa 10 watapewa adhabu ya kufa kwa kiu na njaa. Basi siku moja mwezi Julai mwaka 1941, mfungwa mmoja alitoroka wala hakukamatwa baadaye. Hivyo wafungwa 10 walichaguliwa wapewe adhabu kuu, lakini mmoja wao akaangua kilio. Mfungwa huyu alitoa machozi mengi na kumlilia kwa sauti kubwa mke na watoto wake. Kwa ghafla Padri Maximiliano alijisogeza akaomba kushika nafasi yake, kwa kuwa alivyosema yeye, mimi ni padri Mkatoliki, nami nimeanza kuzeeka na mtu huyu ana mke na watoto.
Kamanda akamruhusu afanye hivyo kwa vile alikuwa akiwachukia mapadre. Basi Padre Maximiliano pamoja na wenzake 9 walifungiwa ndani ya chumba cha chuma wakiwa watupu kabisa na bila ya kupewa chakula wala kinywaji chochote kile. Watu hao walishirikiana katika maumivu makali yaliyokuwa utangulizi kwa kifo cha kiu na njaa. Lakini badala ya kelele zilizotazamiwa, wafungwa hao walisikiwa kila siku wakisali rozari na kuimba nyimbo za Maria. Baada ya majuma mawili, wanne walikuwa wanaishi bado. Padre Maximiliano akiwa mmoja wao kati ya hawa ambao walikuwa bado wako hai. Basi wakadungwa sindano ya sumu wakafa mara moja mnamo tarehe 14 Agosti. Alikufa kifo cha shahidi wa huruma tarehe 14 Agosti mwaka 1941 akiwa na umri wa miaka 47 na miezi 7. Alitangazwa kuwa mwenye heri miaka 30 baadaye tarehe 17 Oktoba mwaka 1971 na kuwa mtakatifu tarehe 10 Oktoba 1982. Padre mtakatifu huyu alikufa kwa upendo kama vile alivyokuwa ameishi kwa upendo. Aliwahi kusema kwamba ni jambo kuu kufikiria kwamba nilipaswa kujikamilisha siku ya leo wala si kesho, kwa vile hatujui kama kesho tutakuwapo bado. Mnamo tarehe 10 Oktoba mwaka 1982 alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Yohani Paulo wa Pili. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 14, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maximiliano Kolbe, padre na mtawa. Ee Mtakatifu Maximiliano Kolbe, utuombee.